Drought, come rain, we shall carry that seed. Liwalo na liwe, hata kama ni kuipa, we have all the tools. Tuko na mashini yote, tutaipa. Lazima.
Mtazamaji, kutokana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata sasa hivi kutoka kule Ol Kalou ni kwamba chama cha UDA kinaendelea kufanya juu chini ili kuhakikisha kwamba wamejihusisha na visa vya wizi wa kura na kumwezesha candidate wao aweze kushinda kwenye uchaguzi mdogo ambao utakuwa unafanyika siku ya kesho. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kule Ol Kalou, mpaka mikutano inafanywa usiku, watazamaji wangu, ili kuendelea kumobilize wale ambao watakuja kusaidia kwenye wizi wa kura, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, masaa machache kabla zoezi la Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya la kuendesha uchaguzi mdogo kule Ol Kalou halijaweza kuanza, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kwa sababu kuna tetezi na kuna ripoti ya kwamba UDA ama viongozi wa UDA wamekuwa wakifanya mikutano mpaka nyakati za usiku pamoja na watu wa Ol Kalou ama wapigaji kura wa Ol Kalou ili waweze kupanga na wao vile ambavyo watashiriki kwenye wizi wa kura siku ya kesho. Kwa kweli, watazamaji wangu, kuna maswali mengi ambayo yanaendelea kuibuka kuhusiana na vile ambavyo serikali inatumia nguvu zaidi kwenye huu uchaguzi wa siku ya kesho. Sijui ni kwa nini wamepeleka mpaka water cannon kule ground, ili hali haya sio maandamano. Hakuna mtu yote ambaye anakuja kuandamana, ni uchaguzi ambao unastahili kufanyika kwa njia ambayo ni ya haki na usawa. Sasa mbona wanaleta mpaka water cannon, mpaka wanaleta maofisa zaidi ya 2000 wa polisi? Kwani ni nini ambacho wanakihofia? Ama uwepo wa hawa maofisa wote wa polisi hapa Ol Kalou ni wa kazi gani? Kwa sababu ni uchaguzi wa free and fair, wananchi wapige kura zao na waweze kuelekea nyumbani. Lakini sasa uwepo wa hawa maofisa wa polisi, watazamaji wangu, ni jambo ambalo wananchi wanajiuliza maswali ambayo yasiyo na majibu. Mtazamaji, kuna ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa communication team ya DCP. Kansela Njohi ni mmoja ya viongozi ndani ya DCP pale ndani ya communication, na asubuhi ya leo kuna ripoti ambazo aliweza kuzichapisha kuhusiana na vile ambavyo mikutano inaendelea kufanywa kule upande wa Ol Kalou ili kuiwezesha UDA iweze kushinda kwenye huo uchaguzi wa kesho. Aliandika na kusema, in a meeting held yesterday at a hotel in Gilgil, UDA think tank came up with a very elaborate vote rigging plan. They have identified various people who are genuine voters in Ol Kalou and recruited them as mobilizers. Each person has been told to recruit registered voters. Each recruited voter shall be given a pre-marked ballot in favor of the UDA candidate. They shall then be required to walk into the polling station, walk confidently to the presiding officer, go through the required verification process, pick a blank ballot, go to the booth carefully, switch the ballots, drop the pre-marked ballot in the box and walk out. They shall deliver the blank ballot to a UDA fella in exchange for money. They have instructed their mobilizers that this rigging exercise should take place before 2 p.m. After that, the government shall unleash chaos. Marking of ballots is happening at a newly launched hotel in Nakuru. Our hawk-eyed agents inside the polling station shall be very, very alert. Wananchi shall also be very vigilant outside the stations, monitoring any monkey business. So watazamaji wangu, kutokana na hiyo ripoti ambayo tunaipata kutoka kwa Kansela Njohi, mmoja ya communication team pale ndani ya DCP, anasema ya kwamba tayari kuna marked ballot papers ambazo zitakuwa zinaingia pale na wale ambao watakuwa recruited wakuje kufanya hilo zoezi. Na unaona anasema ya kwamba kuna hoteli moja kule Nakuru ndio inatumika kufanya hivi visa vyote sasa hivi vya kusaidia UDA iweze kureach election siku ya kesho na kumwezesha candidate wa UDA aweze kushinda kwenye huo uchaguzi mdogo. Kwa kweli watazamaji wangu, UDA imekuwa ikihusishwa na hivi visa vya voter bribery, kununua ID, kununua kura. Hata wakati wa kampeni watazamaji wangu, kuna kipindi gari moja lilikuwa liteketezwe, moja ya mabasi yalikuwa yateketezwe kule upande wa Ol Kalou kwa sababu lilikuwa limebeba watu ambao walikuwa wanaenda kuuza kura zao, walikuwa wanaenda na vitambulisho kuuza kura zao, na baada ya kukamatwa wakaweza kukiri, wakasema kwamba tulikuwa tunaenda kufanya 1 2 3, na wakaambiwa warudi wasiendelee na hilo zoezi. Kwa hivyo watazamaji wangu, kesho ni siku ambayo wananchi ama wakaaji wa kule Ol Kalou wanastahili kuwa makini, wasije wakajipata taabani, wasije wakajipata wamechagua viongozi ambao sio wale ambao walikuwa wanawataka, kwa sababu unaona tayari kuna visa vya malpractices ambazo vimeanza kusemekana zitakuwa zinafanyika siku ya kesho. Unaona hawa viongozi wa UDA ambao wako pale ground, ile mobilization ambayo wameanza kuifanya. Sijui ni kwa nini watazamaji wangu serikali iko na wasiwasi mpaka inatumia mobilization kama inajua itashinda kwa njia ambayo ni ya haki na usawa. Mbona hivi vitisho vyote, mbona mpaka maofisa wa polisi 2000 water cannon ground? Unaona vile ambavyo kuko sasa hivi usiku na mchana ni kuendelea kufanya mobilization ili wakuje kureach kwenye huo uchaguzi wa siku ya kesho. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa mmoja ya maseneta wa the United Opposition, Seneta Joe Nyutu, akizungumzia kuhusiana na uchaguzi wa siku ya kesho na vile ambavyo serikali iko na wasiwasi mpaka inatumia water cannon, na kuna dalili ya kwamba UDA itakuwa ina reach ama itakuwa inafanya wizi wa uchaguzi wa kesho. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Government, or UDA for that matter, have been, they know they are losing. And we think that the water cannons, the unprecedented number of police officers deployed to Ol Kalou, and all these things, we believe that government is planning to now not steal the election tomorrow, but rob, the election.
Why do you say that, Senator?
I say that because, we have had by-elections before. I've not seen any water cannons and that kind, and the kind of number, the number of police officers deployed. We need to do if we want to have a serious country where the president does not interfere with the other matters is to make independent institutions, truly independent and not just in paper. Because look at what happened to Cherera 4, for example. I mean, after President Ruto took over, I mean, he influenced, even, the investigation into these particular commissioners. That if we can be able to maybe, I don't know what can be done, because we even can carry out a referendum and change the structure of our governance so that we... This thing that we have been told since we are in primary school, that we have three arms of government, that we have the legislature, we have judiciary and executive, which are supposed to be independent of one another, that they really become independent. Why would the president, for example, be having the power to appoint judges of the Court of Appeal? I mean, Supreme Court judges? I mean, why should the president have any say whatsoever regarding who is nominated to be a commissioner at EACC, other commissions including IEBC, so that that is the time we will be able to have an independent and a reasonable country. If you ask me, I can actually tell you that the other thing that we have a problem with, and this is something that I've said elsewhere, but I think is not precedented anywhere in the world. But in Kenya, we also could need what I can call a partyless state, so that then the legislature is not captured. Because what happens now, there is something called the party position with every party.
So that even after elections, I mean, people campaign as Azimio, a grouping of parties as Azimio, but even before elected members are sworn in, then you find that some parties have already, the party leaders have already talked to the elected president, and they have a coalition, and the members have they have nothing else they can do other than follow the party position. So that we will never, in my view, ever have an elected member representing his people purely, the people who elected him, because there is always that party position. But if we don't have any parties, any party, in my view, it's quite rather radical. But if we have a situation where you present yourself to the electorate without any party, where there is no requirement to belong to any party, you will be able to represent your people in a very exactly your people, because you have no reference to anybody or anything else. It is what your people tell you to say that you will say. You will not look back to see, I mean, what your party is saying.
Na watazamaji, Waswahili walisema ya kwamba lisemwalo lipo na kama halipo laja. Mengi yamesemwa kuhusiana na UDA, kuhusiana na voter bribery, kununua kura, kuwaonga wapigaji kura, na sasa siku ya kesho ndo tutakuwa tunataka kujua kama hayo mambo yote yataweza kushuhudiwa. Na hata usiku wa leo, watazamaji wangu, nimekuambia leo ni usiku ambao utakuwa very busy. Kama kuna usiku ambao utakuwa mrefu ni usiku wa leo, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yatakuwa yanafanyika siku ya leo. Kumbuka kama ni visa vya voter bribery vinafanyika hii siku ya mwisho, kesho ndio kesho na hakuna siku nyingine. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba huu usiku wa leo kama kuna mambo ambayo yamepangwa, kama vile ambavyo Councillor Joy anasema, yatakuwa yanafanyiwa finals usiku wa leo, ndiposa asubuhi sasa kama kuna njama ya kurig kura ianze rasmi. Lakini supporter wa DCP wanastahili kuwa makini, the genuine voters, wale ambao watakuja kwa ajili ya kutafuta kiongozi bora, sio bora tu kiongozi. Huenda kuna wale ambao tu wanataka tu bora mbunge, lakini kuna wale wanataka kiongozi bora, kiongozi ambaye atakuja kusikiza matakwa yao, kiongozi ambaye atakuja kusikiza ground, kiongozi ambaye atakuja kuwafanyia maendeleo kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuanzia sasa hivi mpaka asubuhi. Watazamaji, nitakuwa nawaletea kila kitu ambacho kinatendeka kabla ya kura kuanza kesho asubuhi saa 12. Hali iko namna gani kule upande wa Ol Kalou? Je, kuna fujo na ghasia ambazo zitashuhudiwa kabla ya asubuhi? Kuna goons ambao wataleta shida ama hali itakuwa ni ya utulivu? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na hizi ripoti ama tetezi ambazo zinasema ya kwamba kesho huenda UDA ikaiba ili imwezeshe candidate wao aweze kushinda kwenye huu uchaguzi mdogo. Unaona kweli UDA iko na dalili ya kuiba ama ni tetezi tu na maoni ya watu kuhusiana na chama tawala cha UDA? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu. Na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.